Ah, haiwezekani utawala wangu uchukuliwe kirahisi namna hiyo. Ah, sijawahi kushindwa kizembe kiasi hicho.
Ni kweli mkuu, haijawahi kutokea. Sijui imekuwaje safari hii.
Asma, na kuagiza uende duniani ukachukua utawala wetu kwenye kijiji cha Iluluma. Nataka kukimiliki kama ilivyokuwa mwanzo.
Sawa mkuu.
Na ili wasikugundue, nitakupatia sura nyingine ili uchukue utawala kirahisi.
Naahidi nitafanya hivyo.
Haya, simama. Chukua hiyo. Hiyo fimbo sio fimbo ya mchezo mchezo. Unaweza kuitumia unavyotaka wewe. Ukiiambia unachotaka nayo utafanya hivyo hivyo.
Sawa mkuu.
Nenda, nenda kachukua utawala wangu.
Rahma, umerudi?
Hii ishara sio nzuri. Inaonekana kuna kitu kibaya kinataka kuja kutokea.
Kitu gani hicho kibaya kinataka kuja kutokea?
Wewe unafanya nini hapa? Sikutegemea kuwa hapa.
Umesema kuna kitu kibaya kinataka kuja kutokea. Kitu gani?
We bado mtoto, haya mambo huwezi kuyajua.
Nisipoyajua sasa hivi nitayajua lini? Huu wakati ndio wa kujifunza mambo mengi, ili nikikua yasinipe shida.
Ni ishara ya kitu kibaya kinataka kutokea, ila sijui ni kitu gani.
Yaani tulikuwa tumekukumbuka sana.
Wanakijiji wakikuona naamini watafurahi sana.
Kweli kabisa. Kwanza naona kama ndoto. Kweli umerudi?
Ndio nimerudi, lakini nimerudi kwa kitofauti kidogo. Huyo Rahma mnayemsema sio mimi. Naitwa Asma, na ujio wangu kwenye hichi kijiji imekuja kuchukua himaya yangu.
Utawala wako upi tena?
Eti nakuja kuchukua utawala wangu. Wewe si ulikataa wewe ukaenda mjini?
Ehe, umenikumbusha. Na Lugodisha yuko wapi?
Lugodisha ndo nani?
Anajifanya mjui.
Unadharau sana we kijana.
Mimi sina dharau. Bali wewe ndo unadharau. Unawezaje kusema umekuja kuchukua utawala? Utawala ambao umetawaliwa na mjomba.
Sijaja kuongea sana. Aya, badilika kuwa panya. Sitakuua. Kawaambie wanakijiji Asma amekuja kuchukua utawala wake. Kwa hiyo ajiandae kutoka mwenyewe kabla sijamfikia.
Selina, samahani lakini nina jambo kubwa sana moyoni mwangu.
Jambo gani Mwasiti?
Mwenzangu Rahma amerudi tena hapa kijijini.
Amerudi na mdogo wake?
Hapana, amerudi peke yake. Cha kushangaza anajiita Asma na sio Rahma tena.
Mwasiti, sasa kwani kuna tatizo gani mtu kubadilisha jina?
We hujui tu, anasema amekuja kuchukua utawala wake.
Mwasiti bwana, si hata mwanzo mjomba alikubali kumwachia utawala Rahma? Alikataa, akasema anaenda mjini kusoma.
Na inavyoonekana utawala anaoutaka sio wa heri kabisa. Hivi tunavyoongea amembadilisha Masanja kuwa panya, nikishuhudia kwa macho yangu.
Yamekuwa hayo tena, inatakiwa hili swala tulifikishe kwa mjomba haraka.
Selina, hapana, bado mapema sana. Hivi unafikiri atatuamini kwa hili?
Ni kweli, tufanye uchunguzi kwanza ndipo tumueleze.
Vipi? Mnaonekana mna kikao nyeti sana hapa.
Kikao nyeti? Kikao nyeti wapi? Tulikuwa tunaongea mambo ya wanawake tu.
Eti Selina wangu. Ni kweli eh?
We naye, kwa hiyo humwamini Mwasiti?
Aha. Basi sawa.
Huyu naye kwa kutaka kujua mambo Hakome tu.
Hana lolote kwa sasa.
Amani iwe kwako.
Iwe kwako pia.
Samahani, unaelekea wapi?
Naelekea shambani mara moja. Vipi? Kuna mapya?
Ndiyo, kuna mapya yanataka kutokea hapa kijijini.
Yapi tena hayo?
Rahma amerudi hapa kijijini, lakini kwa jinsi nilivyomuona amerudi na uchu wa kutaka utawala kwa mara nyingine.
Kivipi?
Eti amekuja anajiita Asma, sio Rahma kwa tulivyomzoea. Na hivi tunavyozungumza alinitokea nikiwa na Masanja.
Masanja yuko wapi?
Masanja amebadilisha kuwa panya.
Mchezo mnaocheza ni mzuri, lakini baadaye unaweza kuleta madhara.
Kivipi? Labda
Mnapokimbizana ikatokea mmoja akadondoka akaumia, kinachofuatia ni ugomvi au kutibu jeraha ambayo umelipata bila sababu. Lakini hao yote ni katika hali ya kufurahia.
Unachokizungumza upo sahihi, Snura.
Tutembee kidogo.
Unasema hili jambo sio la kufumbia macho hata kidogo.
Jambo gani hilo sio la kufumbia macho?
Rahma, umerudi tena? Safari hii sitakuwa na huruma na wewe hata kidogo.
Mimi sio Rahma, naitwa Asma. Nimekuja kuchukua utawala katika kijiji cha Iluluma na wanakijiji wake wote.
Haiwezekani tena, usinitishe. Rahma, najua huna nguvu zozote, ulishatolewa. Kwa hiyo naweza kukufanya lolote na usinifanye kitu.
Abdalla, usiseme hivyo. Huyu sio Rahma, msikilize tu.
Unamwogopa nini huyu? Mpuzi tu huyu, hana lolote huyu.
Kwa hiyo wewe ndo wanakuita Abdalla?
Ndio wanakutegemea hapa kijijini ama?
Haya, wewe kwani unataka kufanya nini? Huna lolote kwangu.
Usiogope Mwasiti, wewe ni mjumbe tu, na mjumbe siku zote hauawi.
Mwasiti, nini kimetokea?
Nimekupa onyo dogo tu, kwa hiyo nenda kawaambie amekuja Asma, sio Rahma.
Unashika nini Mwasiti?
Amosi, tutakutana nyumbani.
Marafiki wa kweli siku zote kuishi kwa upendo na furaha.
Nafurahi sana uwepo wako.
Mwenzangu, ninayoyaona yanafurahisha na yanachekesha.
Kivipi yani?
Wakati nakuja, si nikakutana na Abdalla, mara Asma huyu hapa.
Asma ndo nani?
Rahma bwana, umesahau anajiita Asma sasa hivi?
Ehe, ikawaje?
Mwenzangu, Abdalla si akabadilishwa kuwa nguruwe. Sijaanza kucheka, hata ungekuwa wewe lazima ungecheka.
Hili jambo kumbe linatokea.
Nicheke mie. Ina maana uniamini? Ni balaa, asikwambie mtu.
Inabidi kutoa taarifa kama imefikia hali kama hiyo.
Inabidi tuende kwa mjomba tukatoe taarifa.
Amani iwe kwenu. Iwe kwako pia.
Safari ya wapi wapendwa?
Tunaelekea kwa mjomba, kuna mambo tunaona hayako sawa.
Mambo gani hayo hayako sawa?
Nasikia Rahma amerudi akitaka kuchukua utawala na amekuja kwa jina la Asma.
Unasikia hayo mambo ya kusikia ndio unaenda kumwambia mjomba? Au umesahau kuwa unaenda kuongea na mtawala wako?
Kiukweli mimi nimeona kwa macho yangu anambadilisha Masanja kuwa panya. Mama Kolo, wewe acha tu.
Masanja amekuwa panya?
Ndiyo, hivi tunavyoongea usishangae akatutokea hapa. Yaani huyu ndo balaa, bora hata Rahma. Amemgeuza Abdalla kuwa nguruwe dakika chache zilizopita, kisha akambadilisha tena na akampa onyo kali sana.
Sasa kama ni hivyo, hayo mambo sio ya kufumbia macho. Lakini je, atawaamini kile mnachompelekea?
Hapo ndipo kwenye kazi.
Sasa nyie kaeni kimya kwanza, mpaka hapo mambo yakianza kujulikana ndo mseme, ila kwa sasa mnaweza mkajipatia matatizo.
Kweli eh? Basi sawa.
Karibu Mapesa.
Mama Kolo, tunakaribishana hata njiani jamani.
Hapo cha ajabu ni nini?
Nimesikia mazungumzo yenu, lakini kukaa kimya sio jambo jema ikiwa mtu anateketea kwa moto. Na mkumbuke, mficha uchi hazai.
Na mficha moto moshi umuumbua.
Mnataka kuniambia nini?
Funga mdomo wako kama hujasikia kitu.
Siwezi kusema ikiwa umesema nisiseme, na ikitokea nimesema basi ujue ni bahati mbaya.
Sikupendi kama nini, yaani acha kabisa.
Kwa hiyo uamuzi wenu ni nini?
Selina, turudi nyumbani.
Sawa.